Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Lakini Bwana J, kuna kitu kimoja hapa kwamba nilikuwa najaribu kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz na picha ya mwisho kuona Diamond Platnumz kumposti Tanasha ilikuwa ni mwezi wa tatu, nazungumzia tarehe 8, na maanisha ni mwanzoni kabisa mwa mwezi huu, lakini sio kama kawaida yake ya zamani.
Yeah.
Alikuwa kafululiza mpaka picha tatu za Tanasha kwa siku mfululizo, umeona.
Bana.
Lakini na picha yenyewe pia ukija kuiangalia ni picha ambayo alipiga kifamilia kabisa. Ni ile siku ambayo alikuwa anaenda katika sherehe ya Haji Manara kama unaikumbuka, ambako Haji Manara alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na pia alikuwa anazindua zile perfume zake, Da La Boss tunasema. Lakini kwamba tukija upande wa pili pia, licha ya kuona amesizi kuposti picha za Tanasha, tunaona Diamond anasapoti kazi nyingi, umeona, za ndani na nje ya nchi. Naona sasa hivi anawaposti sana wakina Mohombi na wasanii wengine wa nje, lakini pia anasapoti za ndani, umeona, kama ametoka kuisapoti tu yapo ngoma na kazi ya Muhogo ya dada yake Queen Darleen, na pia leo ametoka kuisukuma pia na kuipushi ngoma ya Harmonize mpya ni Teke. Lakini tunaona kwamba mbona hasapoti project za mkewe, hajawahi kuposti project yoyote ya mkewe, ingali kwamba mke wake ukiingia kwenye akaunti yake anaposti sana klipu ambazo yupo kwenye shooting, lakini Diamond hajawahi kuposti hata moja. Hili limekaaje mzee? Maana naona kama kuna mkanganyiko au kuna vitu fulani hivi vya kifamilia vilikuwa vinaendelea hapo kati.
Bana, mara nyingi tunaweza tukasema kwamba kwenye mahusiano kuna mambo mengi sana ambayo huenda sisi wa huku nje ambao tunawatizama watu wetu hawa tunakuwa hatuyafahamu. Na kitu ambacho umekiongea hapo kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kushindwa kumposti mwanadada Tanasha Donna ili hali wako kwenye mahusiano ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya na kinatufanya sisi mashabiki hatushindwe kuelewa Diamond Platnumz yuko katika upande gani, kwa sababu tetesi ambazo tulikuwa tunazipata ni kwamba huenda wangeachana na vitu kama hivi hapo. Na moja kati ya posti ambayo tuliona kwa mwanadada Tanasha Donna ilikuwa kidogo ina mikanganyiko mingi, kwa sababu aliweza kuandika kitu ambacho kiliwaacha watu wengi dilema. Umeona bana.
Yeah.
Sasa nashindwa kuelewa kwa nini Diamond Platnumz anashindwa kusupport kile kitu ambacho anakifanya mwanadada Tanasha Donna, ili hali ukiingia kwenye page ya mwanadada Tanasha Donna kuna vitu vingi sana unaweza kuviona, kama nyimbo ya Tetema ameweza kutoa support kubwa sana, ameposti na vitu kama hivi hapo.
Yeah.
Umeona ameweza kuposti clip kadhaa ambazo zinaonyesha watu wakicheza nyimbo ya Tetema. Sasa
Na hata hii ni Teke pia nimeona ameiposti.
ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema kinawaacha watu wengi midomo wazi, kwa sababu tumezoea kuona Diamond Platnumz akifanya hivyo kwenye nyimbo tofauti tofauti za wasanii kutoka WCB. Sasa kwa hiki hapa tunafahamu hapo kwenye mahusiano, na kama unakumbuka wiki tatu hivi zimepita Diamond na Tanasha walikuwa hawako pamoja, na ndipo hapo tetesi zilipoanza kusemekana kwamba huenda wameachana. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho tukiweke private hivi, design kama tuachie wao ama nini.
Yeah, kwamba itakapofika na itakapojiri kwamba basi ukweli utakuwa umejidhihirisha. Lakini nilikuwa napita katika peji za wadada wengi ambao ameshafanya au ameshajihusisha nao kimapenzi Diamond Platnumz. Inaonekana kwamba kama ni kawaida yake kuto kuwasapoti hawa wadada, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Zari the Boss Lady huwa na matangazo mengi kabisa, ila hajawahi kumposti kwa kumsapoti. Na pia tukihamia kwa Hamisa Mobetto, naye ni msanii wa kizazi kipya na Bongo Flava, lakini hajawahi kuposti nyimbo yake hata moja, hata cover tu hajawahi kuposti, ingali ya kuwa Hamisa anapostigi kazi ya WCB, na pia Hamisa amefanya kazi nyingi pia na WCB. Tukizungumzia kama ngoma ya Jibebe, yule mdada ambaye anasema neno I like it, basi kwamba ile ni sauti ya Hamisa Mobetto kwa watu ambao hawajajua hilo.
Bana.
Bwana, kwamba vitu vingi tuseme kwamba Diamond ni kawaida yake basi kuto kusapoti wanadada au wapenzi wake. Tukisema wanadada tunamjumlisha mpaka mdogo wake. Mdogo wake tunaona anamposti. Maybe labda kuna wakati anaamua kuwa kikazi zaidi, kwamba anaposti vitu ambavyo vipo kikazi zaidi.
na sio mapenzi labda.
Lakini tuseme kwamba Diamond Platnumz atabaki kuwa Diamond Platnumz kwa sababu dada yake Queen Darleen bana aliweza kusema kwamba anasubiri mpaka pale ambapo Diamond Platnumz ataweza kumuoa Tanasha Donna, hapo ndo ataamini kile ambacho anakisema, kwa sababu alidai anamfahamu kakake. Kwa hiyo huenda na reason ambazo zinamsababisha Diamond asiweze kuposti video za wadada tofauti tofauti ni kwa sababu labda hatabiriki kuhusiana na issue nzima ya mahusiano yake. Ni moja kati ya kitu ambacho mimi binafsi naweza nikakiacha kwenye mabano. Sijui kwa upande wako wewe imekaaje hapo.
Tunasema kwamba hatutaki kukupa matango poli, na ndio maana tukasema punde tu tutakapozinyaka, na uzuri kwamba tukasema lile chimbo ambalo ni konki kabisa zitaponyakika tu au zitakapopo chini ya kapeti, kwa sababu tuna mahusiano makubwa na watu ambao wako karibu na wasanii, tukizungumzia WCB kule King Music na mabrand mengi haya. Kwa hiyo tunazinyaka nyingi, lakini pia sisi huwa hatupendi kukutenga wewe, lazima tukusogezee pia na wewe zikufikie ziwe karibu kwa zako kabisa.
Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja hapa mzee, kwamba unahisi hizi tour anazofanya Diamond kwenda manchi ya nje mengi, kwenda kuzurura zurura, anawezekana akachukua hata miezi miwili hadi mitatu, umeona, kuwa tu nje ya nchi na kufanya tour zake na kukaa mbali na mahusiano yake. Unahisi hii itakuwa sio moja ya kumruhusu au kuwa moja ya silaha ya kumruhusu Bibi Tanasha kukata tamaa ya kuolewa na Diamond Platnumz, ama inawezekana ikawa pia ni njia ya kutokuaminiana sasa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu tunaelewa tukisema neno distance katika mapenzi, umeona, yani tunalielewa hilo. Lakini imekaaje kwamba chanzo cha Diamond kusema kwamba nimesogeza tarehe mbele ya kuoa, alisema ni sababu moja tu na kuongea nyingine, kwa sababu kitu kimoja ambacho alikuwa amekiongea ni kwamba anataka wasanii wengi wakubwa ambao amewaalika wote wafike, na akataja mfano kama wakina Ne-Yo, wakina Rose, wengi sana, wakina Asha, umeona, wakina Chris, Lil Wayne, yani wengi sana aliwataja, na lakini walikuwa kwenye tour kwa kipindi kile. Tukumbuke alisema kwamba ataoa siku ya Valentine Day, nazungumzia mwezi wa pili, umeona.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kabla ya hapo aliamua kujami, ilipofika tu mwezi wa kwanza akasogeza kabla siku hazijafika, na akasema kwamba anatarajia watu wengi wafike. Lakini amesema pia hiki kitu kitahudhuriwa na Tanzania nzima kwa mtu ambaye atahitaji
Nadhani kama anataka iwe Diamond Day, si ndio?
ya, na mwisho wa siku sijajua itakuwaje hapo mzee, na mpaka aliomba kibali na kusema kwamba siku ya ndoa yake anaomba watu wasiende kazini, lakini hilo swala Anko Magu alilikatisha na kulikemea vikali, kwa sababu alihisi kama mtoto anataka kunipanda kichwani, ila alikuwa tu ametoa ombi tu.
Eba.
Wewe unahisi itafanyikia wapi mpaka Tanzania nzima tufanye? Itakuwa ni uwanja wa Taifa? Itakuwa ni wapi? Maana mimi I can't imagine mzee, yani sielewi mpaka sasa hivi.
Bana, bana, ni kitu kigumu kwanza kuweza kuimagine, moja kati ya issue kubwa sana kwa sababu kama unafahamu bana, aliweza kutamka tarehe mwanzoni kabisa, lakini baada ya mambo kuparaganya design kama ameongeza siku ambazo hazifahamiki, si unajua zile.
Yes.
Sasa moja kati ya kitu ambacho huwezi kukifikiria kabisa ni hapo harusi, kwa sababu tunaamini kabisa Diamond Platnumz bana ni mtu wa misifa, si unajua. Kwa hiyo hawezi kukwama kwenye issue moja kama hii hapo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima afanye moja kati ya kitu kikubwa sana, ikiwa itatokea atamuoa mwanadada Tanasha Donna, bana, tutafunga mji. Yaani Dar es Salaam bana design kama itasimama.
Itasimama.
Yeah, itasimama kwa sababu tunafahamu yule mtu bana, si unajua? Yeah,
Yes, na pia sijajua kama vinywaji pia vitakuwa nusu bei kama mheshimiwa alivyotangaza.
bana, yule jamaa anaweza akawanunulia wote vinywaji, yani design ikawa bure tu yani.
Sema ishi iko vipi kwamba katika ujio wa watu wanaokuja, upi ambao unakufurahisha wewe? Ujio wa nje, na pia nataka pia unitajie na ujio wa ndani Kwamba msanii gani anakukosha au ulitaka nani pia ahudhurie.
Ya kwenye harusi ya Diamond Platnumz. Bana, kwa ndani hapa mimi nitamani sana Diamond Platnumz, yani design kama Alikiba ahusike pale. Yani ni moja kati ya kitu ambacho tunafahamu kuna bifu fulani hivi waga linaongelewa sana kuhusiana na Alikiba King huyu kutoka zake King Music. Na sasa Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa sana na tetesi tofauti tofauti kuhusiana na kugombanishwa na King Kiba. Sasa kwenye harusi yake bana, design kama Kiba akidondoka pale itakuwa imetisha kinoma noma. Yani itakuwa imetisha sana, lakini
Yeah, lakini pia labda nikukatishe kidogo hapo. Tunaona pia Alikiba ameshatangulia kumuoa Bibi Amina, na kwa ina maana ameanza kuingia katika ndoa kabla ya Diamond Platnumz, lakini hatukuona mahudhurio ya Diamond katika harusi, na pia nakumbuka
yeah. Ya Diamond. Sasa hapo nikwambie nini? Mmoja kati ya watu ambao mambo yake waga yako chini sana, hataki kujionyesha, ni Alikiba bana. Wewe mwenyewe uliona kwenye msiba babake kulikuwa simple, ni unajua zile.
yes,
Kwa hiyo ni mtu ambaye designer akinunua gari anajua yeye na mke wake.
nazungumzia mahudhurio ya kufika kwa Diamond katika harusi ya Alikiba.
Yeah.
Sasa na yeye atakuwa afanyi kisasi kwamba huyu hakufika bwana mwasimu wangu, kwa hiyo na mimi sitofika.
Labda kumwalika, hatuwezi kujua kwa sababu Alikiba kama nilivyokuambia ni mtu ambaye hapendi yani vile vitu ambavyo show off tunaweza tukasema. Yani ni yuko tofauti sana. Ukitaka kumtofautisha Alikiba na Diamond Platnumz, kitu kikubwa zaidi utofauti wao unaanzia hapo. Yani skendo za Alikiba ni tofauti na za Diamond Platnumz. Sasa ukisema hatujui kilichotokea mpaka Diamond Platnumz akashindwa kuhudhuria, ili hali wote ni Waislamu wale, si ndio? Yeah.
Yeah, wote ni Waislamu.
Na ile harusi ilikuwa ni ya Kiislamu kabisa. Na kuna harusi mbili pale zilitokea.
Yeah, ambako ziliambatana na ya mdogo wake pia.
Yeah, umeona bana, lakini mtu mzima tulimuona pale mtu yeyote kutoka WCB?
Hapana, lakini tuliache ile tulitie kapuni, maana ningependa kama atafika na pia hata atumbuize kidogo, lakini tulitie kapuni kama tulivyosema. Mpaka sasa hivi hatujajua kama ndoa ipo ama ndoa hakuna.
Sawa sawa. Au
Tumesema kwamba litapofika na litapowasili basi tutalinyapia nyapia na tutakusogezea uweze kulipakata liwe la kwako pia.
mi nafikiri ufanye moja kati ya exclusive utafute kuweza kujua kuhusiana na issue nzima kwa Diamond Platnumz, aidha watu wake wa karibu zaidi, kwa sababu tunajua Queen Darleen ni moja kati ya watu ambao waga anazungumza, si unajua? Kwa hiyo unaweza ukafanya moja kati ya interview na mwanadada Queen Darleen ukatuambia huenda kuna zozote za chini ya carpet ambazo sisi hatuzifahamu kuhusiana na harusi ambayo hatujui siku, tarehe, umeona?
Yes.
Si unajua vitu kama hivi hapo.
Yeah, basi labda ni waahidi tu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Planta Media, kwa sababu tunajali uwepo wako na ufuatiliaji wako ndani ya chaneli yetu. Basi kwamba tunajua kwamba mwezi wa 6 kuna tour ya kwenda Marekani, WCB kama WCB. Basi kwamba tutaiwahi kabla ya kwenda huko tuwe tushafanya interview kubwa na moja kati ya mtu ambaye yuko pale WCB. Na hapa mpaka sasa hivi tuna probability kubwa ya kufanya na Queen Darleen, Lavalava ama Rayvanny, hao watatu. Kwa sababu tukizungumzia Konde Boy na Diamond wako busy sana sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana tumekosa mawasiliano nao. Basi kwamba tutakapopata ukweli wote basi tutawafikishia kabisa na kuwasilishia kwa moyo mkunjufu ili na nyinyi mpate kuhabarika na mchele uwe umemwagika.